Hapo. Yaani hapo ni yetu kutoka. Ni stendi tunakuwa nazungusha zungusha tu hapa kwetu hapa. Hadi pale mlango na mzimu. Yaani tu afika pale mlango tu cross maneno tena kwa tangulia ndani basi. Lakini hiyo kuja nayo kwa mikono lezi ndefu. Ah.
Mpeleka simu chaji.
Asante jago sasa.
Mzungu.
Tena. Yeye kijana kwa pia atangana inaonekana sana sana hivi, angefuata tu huku hivi. Unaonaje tuifuate kule tukae kule hivi? Ili akona kuja hivi. Eh?
Acha tu.
Anazingua huyu mama naye. Angepata kule kwa kule inakaa kule hivi anakuya hivi. Tupige tuzungumze kamera kule. Tufanya kazi yote. Mvua inaanza.
Kamera mbili, moja ingekuwa iko ndani, ingine iko nje. Yaani ile sawa anakuwa tu pale kumlango ule wa mule ana play huwa kwa na simu.
ABEDI TV.
Moja ilienda Mwanza kutengenezea.
Ilienda Mwanza. Ikarekebika.
Okay.
Hawezi onekana kama shaka kumlango.
Hajakuwa kumlango.
Ndio wanaonekana kama shaka kumlango. Ni kama hajalewa ule. Bam, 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 bam. Wafate sasa wale wa mle ndani.
Kwa Bwana Yesu shangwe. Kwa Bwana Yesu shangwe. Kwa Bwana Yesu shangwe.
Shangwe. Yesu, Yesu. Shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu shangwe. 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 Amen. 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 Amen.
Yesu asifiwe sana. Yesu nashimwe.
Ashimwe cyane.
Ya.
Muda mzuri wa kumtolea Bwana matoleo. Rudisha ngoma Baba. Neno la Mungu linatuambia tunapokusanyika tusisahau kwenda ndani ya nyumba ya Bwana tukiwa na sadaka kwa Yesu. Upendo Yerusalem kutoka Benge, karibu kwa wimbo. Tunaenda kumtolea Bwana. Gusa ndani ya mfuko wako, angalia kipi cha kumtolea Yesu katika ibada hii takatifu. Karibu Upendo. Tunamtolea Mungu matoleo.
Umeahidiwa, mfalme mwema, tumeahidiwa
Mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Tumeahidiwa,
Mfalme mwema,
tumeahidiwa,
mfalme mwema, tumeahidiwa, mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Alitoka kubare na vya eti ninapima kwanza hiyo. Ngangalia ngamanya basi la katika hivi.
Amina.
Sema na Bwana, sema na Bwana Baba. Sema na Bwana, sema na Bwana. Sema na Bwana, sema na Bwana mama. Amen. Amina. Acha kulegea kwa wimbo. Sema na Bwana, sema na Bwana yeye. Sema na Bwana, sema na Bwana. Sema na Bwana, sema na Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hakika Bwana atakuwa na pumzi ya bure, iseme watosha, watosha, iseme watosha Bwana. Ya Bwana wa majeshi, Bwana simamaye kwenye vilima vyetu. Tusimame, ni wakati wa maabudu.
Mungu wetu wa ajabu, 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 Mungu wa ajabu. Nikitazama milima jinsi ulivyoiumba, ninaona maajabu. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu. Nikitazama mabonde jinsi ulivyoiumba, ninaona maajabu. Tazame mwenyewe jinsi alivyoumba, maajabu. Najitazama mwenyewe jinsi alivyoniumba, ninaona maajabu. Hata wanyama porini jinsi alivyowaumba, ninaona maajabu. Watoto majini alivyowaumba, ninaona maajabu. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu. Abecha bongo ombe ya bamwacha, ole ombe ya etaobe. Janya onja weto ombe ya bamwacha, ta ole ombe ya etaobe, kemba abecha.
Ni nani wa kumpa sifa isipokuwa wewe peke yako Jehova?
Tuendelee jina la Makalikuwa.
Kasema kila kiumbe kilicho hai, kinachoonekana na kisichoonekana kikusifu wewe.
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama
Jehova Yire, wewe ni Mungu wetu, Mungu wa Israeli. Hakuna mwingine Mungu kama wewe. Milima na bonde ni wewe peke yako. Wewe ni Mungu wa Israeli, Mungu wetu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna wa kufanana na Bwana,
Hakuna wa kufanana naye.
kufanana na
Na watu wako wewe ndio ushuke Bwana, maana pale ulipo watu wako wanajuaga uwepo wako. Mahali ulipo Bwana, ukishuka unagusa, ukishuka unatembea, ukishuka waabudio wanafika.
Hakuna wa kufanana naye.
Acha utukufu wako Bwana, ambao hatuwezi sisi kugusa, ambao hatuwezi kufikia, ambao hatuwezi kuugusa. Acha neema na uwezo na wewe. Acha Baba, acha uinuliwe. Watoto wako wako tayari ili waguswe na watende na wewe, ili watendewe na waone utukufu wako Bwana.
Hakuna wa kufanana naye. Takatifu ni wewe Jehova.
Uko hapa wewe kujibu.
Na wewe Bwana.
Mahali ufikapo watu wako wanakuona, mahali utembeapo watu wako wanaonaka, mahali uamuapo watu wako wanaguswaka.
Tunakupa sifa, tunakuabudu, maana umetuumba tukuabudu.
Acha neema yako ionekane.
Umetuumba ili tuweze kukupa sifa kwa wakati unaofaa.
Uweza wako usimame, mahali wewe mwenye sifa. Hapa ni wewe, hapa ni wewe, hapa ni wewe.
Kwa wakati sifa. Ni nani mwingine wa kuweza kuabudiwa isipokuwa wewe?
Unayetosha, unayeweza, unayegusa Baba. Tumeona mengi, tumeona heshima zako, tumeona nguvu zako.
Umetutengeneza na kutuweka katika hali tuweze kutumaini lazima kusifu kazi ya mikono yako.
Ni wewe unaweza Baba, unaweza unataweza. Acha heshima na wewe Bwana, heshima na utukufu ni wewe.
Ni siku njema ambayo umeenda kuiandaa wana wako walio hai waweze kusifu kwa kazi yako Yehova.
Mtakatifu, mtakatifu,
Sifa, utukufu zikurudie kanisa Yehova wa
mtakatifu, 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 awezaye
May you have another Lord that you can just praise for you. We give you heart.
ni wewe, mtakatifu watakatifu, haujabadilika Baba, uko Mungu wa zamani zote.
Let us worship you. Let us give you glory because you are powerful, Lord.
Sema asante, nikuinue wewe, maana unatenda, maana wewe tu peke yako, kwa heshima yako Baba, umetenda mambo makubwa, umetenda mambo makubwa.
You created us, Lord, to worship you. Mighty is the name of Jesus. Mighty is the name of the Lord.
Tunataka kukuona, tunataka ushuke, tunataka utawale, tunataka utawale katika mkutano wote, watu wako waone, watu wako waone ulivyo Mungu wa ajabu.
Really, you are Jesus, you are only God.
Heshima ni zako Baba, nguvu ni zako. Tunasema asante, tunasema asante, ni wewe unatusaidia yetu, ni wewe wa maana, ni wewe wa maana, ni wewe wa maana, ni wewe wa maana, ni wewe wa maana. Hakuna mwingine Bwana, tumesema asante.
Haleluya. Tunakusante, tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii njema ambayo umeenda kuileta siku ya leo kwetu tena. Tumesimama tukikuabudu na kila mmoja amepaza sauti akiona kazi ya mikono yako, akiona kazi ya uumbaji wako. Tumetengenezwa nawe tuweze kuabudu na kusifu, na tayari tumekuabudu, maana hakuna mwingine wa kuweza kuabudiwa. Ubarikiwe Yehova, tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu Kristo. Yesu na ashimwe. Basi muda mzuri ambao tunaenda kupata kwa ajili ya neno la Mungu. Mwalimu wetu simama mara moja ili tuweze kupokea upako wa Roho Mtakatifu kwa neno la Mungu. Piga makofi kwa Yesu.
Bwana asifiwe sana. Mkutano sifa kwa Bwana. Tunamtukuza Baba yetu wa mbinguni kutupa nafasi siku ya leo kwa ajili ya hafla hii ambayo imekusudiwa tarehe hii ya leo. Kwa hiyo Hitaji kuchukua nafasi kwa ajili ya kusikiliza neno, na nafasi hii nitaomba tu utulivu ili tuweze kupokea kile ambacho kitakachoweza kutujenga katika maisha yetu ya kila siku. Nilitamani kuweza kuzungumza, lakini wakati mwingine ndani mwangu huwa sina ubinafsi. Ndani mwangu huwa sina ubinafsi. Huwa nataka kwamba nikilea lazima pia yale matunda ya kulea yachukue nafasi. Si kwamba nina moyo kwamba lazima niwe mimi, hapana. Nina watoto wengi, watoto wengi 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 wengi, nina watoto wengi. Wakati mwingine nina sababu ya kuweza kuwatumia watoto pia ili wawe sababu ya kile ambacho kilichomo ndani mwao kupata nafasi kwa ajili ya faida ya wengine. Haleluya. Basi niache nafasi kwa ajili ya kijana wangu, naomba njoo. Njoo hapa. Njoo hapa. Okay. Bwana kubariki. Amen. Nina vijana wengi, sio huyu tu. Nina majeshi wengi, makamanda yako, makamanda mengi. Makamanda yapo mengi tu. Na huyu akiwa mmoja, na wengine wapo. Kwa hiyo nilitamani fursa ya leo huyu mwamba huyu aweze kuongea. Kwa hiyo nitampa nafasi na Roho Mtakatifu akutumie.
Amen.
Amen. Haya, Bwana kubariki.
Asante baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Wow. Okay. Kibinafsi ninayo furaha kubwa kuwa hapa katika siku ya leo, siku ambayo imebeba kusudi la Mungu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Baba aliponipa hii taarifa, nilikuwa sina namna ya kukataa, kwa sababu nimeitiwa kufundisha. Sijue wewe umepakwa mafuta gani, mimi nimepakwa mafuta ya kufundisha. Haijalishi kunaweza kukawa mafuta ya uchungaji, mafuta mengine yale, lakini mimi nimepakwa mafuta ya kufundisha. Na ninatamani nifundishe kama jinsi Baba anavyonipa hii nafasi. Kipekee sana nitoe shukrani. Baba, Mungu akubariki sana. Kubariki sana kwa sababu amenipa nafasi si kwa ajili ya mimi kuitumia tu kusikilizwa na watu, ili kwenye ile akaunti ya mbinguni ambayo watumishi wa Mungu huwa wanaingiza pale, na mimi pia amenipa hii fursa ili niingize pale, kwa sababu itafika siku nitaulizwa na wewe pia utaulizwa. Kwa hiyo ni nafasi ya kumshukuru Baba wa mbinguni kwa ajili yangu mimi na wewe ambao tuko hapa kwa ajili ya kutaka kumsikia akisema nasi. Haleluya. Haleluya. Tuko hapa. Sawa.
Kabla sijaanza niseme kwamba tulikuwa na semina ya siku 3 wiki iliyopita. Ilianza Alhamisi mpaka Jumamosi ya tarehe 24 mpaka tarehe 26, na kulikuwepo watu ambao walikuwa wanahitaji wapate vitabu. Vitabu vimeshafika. Kwa hiyo kama uko hapa na ulikuwa unahitaji kitabu, vitabu vimeshafika. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe na mwingine ambaye hakuwepo pia. Kulikuwa na semina ambayo ilikuwa na teme ambayo iko ndani ya hichi kitabu ambacho kimeandikwa na mimi hapa. Kwa hiyo andika sasa. Leo tutakuwa na somo fupi sana ambalo halitachukua muda mrefu kivile. Ni somo ambalo linasema hivi: utauwa kama njia ya kutimiza mpango wa Mungu katika kanisa la Nyarugusu. Haleluya. Utauwa, sio utawa, tafadhali uandike vizuri. Utauwa kama njia ya kutimiza mpango wa Mungu katika kanisa la Nyarugusu. Ndani ya hili somo tutakuwa na mambo ambayo tutayazungumza hapa. Tutafungua maana ya utauwa, tutaangalia tofauti kati ya utauwa na utawa. Haleluya. Kwa sababu hapa tuko kwenye sherehe ya ndugu yetu ambaye alikuwa yuko kwenye utawa. Sasa tutaangalia utofauti kati ya utauwa na utawa pia. Haleluya. Nafu tutaangalia sasa ili kwamba mpango wa Mungu juu ya Nyarugusu usimame. Ni nini ambacho kinachotakiwa kufanyika sawa sawa na vile ambavyo Mungu anatamani mpango wake juu ya Nyarugusu usimame kupitia kanisa lake ambalo lililoko wapi?
Sikuwa subiria umeme.
Nyarugusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa
Mpunga.
Benjamin Lutombo, ndo majina yangu, na mengine yote yale ya kihuduma sijui jinsi yanaitwa, lakini mimi ndo najua ninaitwa hivyo. Benjamin Lutombo ndo jina langu, ndo majina yangu haya. Sasa kabla ya kuanza somo letu hili, nataka nianze kusema hivi. Nyarugusu tumekuwa na miaka zaidi ya 25 sasa. Ina maana tunakaribia miaka 30 kama kasoro, kama miaka mingapi? Sijui miwili au mingapi hapo? Miwili tu. Yaani tuna miaka 29 Nyarugusu. Na katika hii miaka 28 tuliyopo Nyarugusu, inakuwa ni miaka yenye matukio mengi sana. Inakuwa ni miaka yenye misukosuko mingi sana. Inakuwa ni miaka ambayo ni kama vile tukianza kutafsiri, tukianza kufanya upambanuzi, tukianza kufungua hii miaka 28 tuliyopo Nyarugusu, kuna matokeo ambayo tutayaona. Na moja kati ya yale matokeo au mbili tatu, kila mtu anaweza akayatoa kutokana na jinsi anavyoona yeye Nyarugusu. Lakini katika kuona kwetu, kila tutakachokiona tukikiona nje ya mpango wa uwepo wetu Nyarugusu, tutakuwa tumefeli.
Tutakuwa tunaona kwa namna ambayo sio kuona. Tutafikiri kwamba tunaona sawa, kumbe kuna vitu hatujaviona. Sidhani kama Mungu ambaye alitutoa kwenye nchi ya Kongo akatuleta kwenye nchi ya uhamishoni hapa, inawezekana ulikimbia vita, inawezekana ulikuja kwa namna moja na nia moja kwa ajili ya kusudi maalum ulilokuwa nalo wewe. Lakini kwa fikra zangu na kwa ufunuo ambao Roho Mtakatifu amenipa ni kwamba Nyarugusu tuko kimpango, na tuko kwenye mpango ambao ni mpango wa Mungu. Hata kama nini kinaweza kikatokea, hata kama tunaweza tukafikiri kwamba hatufikiri sawasawa na ule mpango, hatuone sawasawa na ule mpango, lakini Nyarugusu tuko kimpango, na inategemea huu mpango. Mimi nafikiri hapa kuna wazee waliopo hapa na wanajua na wanafahamu labda kuna yale ambayo Mungu alikuwa anatabiri juu ya taifa letu la Kongo, na kuna vile Mungu alikuwa anasema juu ya hili taifa letu kwamba litakuwa ni taifa ambalo litakuwa linabeba kusudi maalum la kimungu katika majira ya nyakati za mwisho. Nafikiri wazee wanaweza wakawa wako hapa wanajua, na kuna watumishi wa Mungu ambao wanaweza wakawa wako hapa wanashuhudia kuna kitu ambacho Mungu alikisema, labda kupitia Petero Shangia, labda alisema kupitia Maria nani. Kuna wazee wetu waliopitiwa na Mungu wao, Maria Walatabola. Inawezekana kuna wengi sana wa Wakongomani waliofunuliwa na Mungu kwamba kuna kitu Mungu atakifanya katika nyakati za mwisho juu ya taifa letu la Kongo. Tukaja humu tukafikiri tunakuja ili twende kwenye nchi ya tatu. Tukaja humu tukafikiri tunakuja ili kwamba tukimbie nani vita nchini kwetu kule. Tukaja humu tukafikiri kwamba tunatafuta usalama wetu wa mazingira tuliotishiwa kwayo sisi kama sisi. Lakini katika kila ambacho mtu anachoweza kufikiri kwamba ndiyo sababu ya yeye kuja hapa, kuna mpango wa Mungu. Miaka hii 25 na zaidi inakuwa ni miaka ambayo nimekaa na watu ambao nilitegemea kwao. Ninaweza nikapata chochote kinachoweza kunisaidia mimi kujua kama tuko kwenye mpango gani hapa. Wachache sana wananiambia tuko kwenye mpango gani, wachache, na wengine mpaka hivyo wameshapotea, hawako tena duniani, na wengine wako kwenye nchi ya tatu tayari, wengine wameshaenda kwenye nchi zingine. Lakini nilichoshuhudia tu ni kwamba kambini hapa tuko kimpango hapa. Tuna vitu tunaendelea kuvishuhudia Nyarugusu. Kuna watumishi ambao tunawazika, kuna watumishi ambao tulianza nao hii safari katika hii miaka 28, wazee wetu waliotulea, wazee wetu waliotutangulia, kuna wengine tumewazika, hawapo tena, na hatujui kifo chao kilikuwa kifo ambacho kilikusudiwa wala hakijakusudiwa. Lakini nashuhudia kwa asilimia kubwa sana Nyarugusu tumefika mahali vifo vya wengi ambao tumewazika, asilimia kubwa kwa minongono minongono ya watu iko nje ya mpango wa Mungu. Iwe ni vichwa isiwe sio vichwa, asilimia kubwa unasikia mchungaji fulani alikufa na sumu, mtawa alitoka, alivyotoka matokeo yake kukawa 1 2 3.
Ni kama kanisa la Nyarugusu limefika mahali linaingiliwa. Ni kama ile andiko linalosema wale waliojiingiza kwa nini? Kwa siri, kwa ajili ya kutaka kupeleleza. Sasa walivyoingia kwa siri hawakuishia kuingia tu. Kuna wengine wanafika mahali wanachukua nafasi za maamuzi ya kanisa la Kristo Nyarugusu. Wanachukua hizo nafasi, ni watu walioingia kwa siri, na katika huku kuingia kwa siri wakaingia na hawakuishia kuingia, waliingia huku wakachukua nafasi ya maamuzi. Haya maamuzi yanaweza yakatolewa kwa viongozi waliotuongoza, inategemea malaika wa eneo anaona nini kwa ajili ya ile staff walionayo. Nje yake kuna wale ambao tunakaa kwenye mijengo yetu tulionayo. Kwenye mijengo huku kuna staff ya watumishi ambao wako kama watu ambao wanachukua maamuzi ya kundi la Kristo Nyarugusu. Na yale maamuzi yakishachukuliwa ni maamuzi yaliyo nje ya mpango wa Mungu juu ya uwepo wetu hapa Nyarugusu. Kanisa linaamua hivi, mtumishi anaamua hivi, huyu anaamua hivi. Yaani kunakuwa pilika pilika ambazo tunajiuliza sasa ni kipi tunachotakiwa sisi kusimama nacho? Kwa sababu kama hizi sikukuu tumeshazisherehekea sana. Wangapi watawa hapa? Naomba tu tuinue hivi. Watawa walioko hapa. Okay. Na wengine hawapandishi lakini watawa. Tumeshasherehekea sana hizi sikukuu za kutoa mtawa. Kuna ndugu yetu ambaye yuko miongoni mwa kundi letu sisi kama kanisa la Nyarugusu ambaye anatoka leo. Na katika kutoka kwake ndo kunatufanya sisi tukusanyike hapa leo. Na kama mtu ninayepewa dhamana ya kufundisha katika hii imani ya watu, katika hii mkusanyiko ya watu wengi namna hii, nje ya mimi ninayefundisha, hata kama wewe na wewe kesho utafundisha, kesho yake utafundisha, lakini mafundisho yoyote ambayo hayatupe kuona sasa zaidi ya utawa, zaidi ya vile tunavyozoea kuona, tuone mambo katika nuru ya mapenzi ya nani? Ya Mungu juu ya kambi ya Nyarugusu. Maana nitafundisha sio shida, nitafundisha sio, hakuna tatizo. Naweza nikafundisha ili kwamba nitimize ratiba ya dakika kadhaa nitakazosimama madhabahuni. Nimezima. Amen.
Twende, twende, twende.
Naweza nikafundisha ili muradi kwamba na mimi nionekane nimepewa na Baba nafasi ya kufundisha.
Zimekuwa nyingi sasa.
Nimepewa na Baba nafasi ya kufundisha. Nikataka na mimi nionekane kama mwanafunzi, kama mtoto ambaye nimelelewa na Baba. Lakini kumbe niko nje ya mpango wa Mungu. Nyarugusu kama kanisa ambalo ni kundi la Kristo lililoko Nyarugusu, kuna mpango wa Mungu kutuleta hapa. Kama huu mpango ungekuwa kwamba ni utawa ndio ingelitakiwa kutusaidia sisi kuishi ndani ya huu mpango, tungekuwa tumeshaishi ndani ya mpango wa Mungu juu ya Nyarugusu, kwa sababu watawa ni wengi, lakini tunahitaji kitu kingine ambacho kitaendana na kile kinachofanywa na watu. Maana kuna watawa ambao ndani yao hawana mtaua. Sijui ndugu yangu anayetoka ambaye Ametunzwa na Mungu katika muda maalum, na yeye akiwa kama mtu anayesikia, anayetaka kusikia kile ambacho Mungu anaweza akasema na yeye kupitia hiki alichohifadhiwa kwacho na Mungu kwa majira na muda aliyokaa huko, kinachoweza kutufanya sote hapa tutoke na tunajua kwamba utauwa ndo njia pekee inaweza kutusaidia kuishi mpango wa Mungu juu ya Nyarugusu. Bwana asifiwe sana. Acha nianze na wewe, utauwa ni nini? Utauwa, okay, nitaanza hivi, utaandika hivi. Hili neno utauwa ni neno ambalo limetafsiriwa kwa namna mbalimbali, lakini mimi nitakupatia hainisho kama nne hapa zitakazokusaidia kujua maana ya hili ambalo tuko nenda kulizungumzia. Haleluya. Utauwa ni kumcha Mungu kwa maisha matakatifu, kama hainisho la kwanza. Utauwa ni kumcha Mungu kwa maisha matakatifu. Ukiangalia Biblia kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya kwanza mstari wake wa 15 hadi 16, utaona namna ambavyo mtumishi ambaye ni Petro aliyetumiwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuandika waraka wake ameonesha ni kwa kiwango gani sisi tunatakiwa kuwa watakatifu kama aliyetuita alivyo nani? Mtakatifu. Tukawa tunahubiri, tukawa tunasimamia, tukawa na majina makubwa tulionayo, lakini yale majina yakawa ni kama kivuli cha kujifichia kwa sisi kutokutaka kuonesha madhaifu yetu. Tunafichia uchafu kwenye uchungaji, uchafu kwenye majina ya kuwa mwalimu, uchafu kwenye majina ya kuwa mtu fulani, lakini hakuna utauwa wowote katika kile tunachokifanya.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja. Ainisho ya tatu, andika: utauwa ni hali ya mwenendo wa mtu kuishi maisha ya haki. Utauwa ni hali ya mwenendo wa mtu kuishi maisha ya haki yenye ibada ya kweli. Ibada ya kweli. Ibada ya kweli ni ya wapi? Ibada ya kweli ni ya wapi? Ibada ya kweli, ninaomba jibu. Ibada ya kweli ni ya wapi? Ibada ya kweli ni ibada gani? Tunaposema utauwa ni hali ya mwenendo wa mtu kuishi maisha ya haki yenye ibada ya kweli. Ibada ya kweli ni ibada gani? Sijui kuna mtu mwenye jibu kule? Hakuna. Ina maana ibada ya kweli ni ibada ambayo inatoka wapi? Moyoni tu, isiwe mambo mengi sana ya hapa na pale. Kuna mtu anaweza akawa yuko ibadani kimwili, lakini moyo haupo, kwa sababu kama ingekuwa kuingia maibadani ndo ingetufanya sisi kutembea katika mpango wa Mungu juu ya Nyarugusu. Nyarugusu kuna makanisa mengi sana, majengo ni mengi ya kuingia kwenye maibada, lakini ibada zinazofanyika humo ndani sio kwamba sio za kweli, lakini kama zingekuwa za kweli zingitakiwa ziwe ni ibada za kutufanya tunaishi katika mpango wa Mungu juu ya majira, mazingira tuliyopo.
Amen.
Nasema sio kwamba sio za kweli, Narudilia kusema sio kwamba sio za kweli, lakini kama zingekuwa za kweli, sio kwamba sio za kweli, lakini kama zingekuwa za kweli zingetufanya sisi kama kanisa la Nyarugusu tutembee katika mpango wa Mungu juu ya Nyarugusu tuliopo.
Amen.
Tunabaki na ibada za nje, kwaya, vyombo, gita tunapiga, lakini matokeo hakuna uchache wa Mungu, hakuna utauwa ndani ya kile tunachokifanya. Kuna ajenda za mipango yetu, kuna ajenda za mambo yetu labda ya kidhehebu ambayo tunayo ndani ya kile tunachokifanya, lakini kusema Roho Mtakatifu akishuka atumie mtu kuangalia kwa darubini ya kiroho asilimia ngapi za utauwa zilizoko ndani ya kile kinachoitwa ibada. Kama atapata 10%, humo humo ndani tunapigana, humo humo ndani tunalumana lumana, humo humo ndani utofauti ni kama wote, humo humo ndani ubinafsi, humo humo ndani chuki kama zote, humo humo ndani tunafanya mambo ambayo tunayafanya, lakini hakuna picha ya utauwa. Na tunapiga kwamba tunafanya tunachokifanya, tunasubiri kuona sababu ya uwepo wetu hapa Nyarugusu ni nini.
Amen.
Tuko hapa kwa sababu gani? Tuko hapa ili twende Marekani. Wanaoenda wanakufa, walioko Marekani nao wanakufa, lakini kama tunaenda, lakini kuenda kwetu hakuko ndani ya mpango wa Mungu. Ndio maana unakutana vijana wanaenda kule, hakuna muda wa kusimama kwa namna walivyotakiwa kusimama. Wana mihahaha tu, hakuna msingi ambao mtu alijengewa ambao ni msingi imara ya kumfanya atembee katika mpango wa Mungu, mpaka akitoka hapa anaitwa mtumishi wa makanzu, na akifika kule ni mtumishi wa makanzu.
Amen.
Ina maana mtu anatoka hapa yuko juu juu, hajui ashike nini, ajue haachi nini. Aliishi katika ibada ambazo alizizania kwamba ni za kweli. Anafika kule, mazingira tu yenyewe ya Marekani yanakutishia.
Yeah.
Wewe sikia tu Marekani, baba huku ni hatari, Marekani nyie tumtumikia Mungu kule. Shida sio vile, shida ni kwamba tulilelewa katika malezi yaliyo nje ya mpango wa Mungu. Nyarugusu.
Amen.
Kama ni vyuo tunasoma, tunafanya kila tunachokifanya, lakini je, yako ndani ya mpango? Kwa sababu yakiwa nje ya mpango wako, tutasimamia lakini hakuna kitu. Tutatoa watawa lakini hakuna matokeo tutakayoiona. Kwa sababu leo kunakuwa utawa ambao pia uko ndani ya mipango ya watu. Kwa sababu tukishatoka nje ya mpango wa Mungu juu ya uwepo wetu Nyarugusu, tutakuwa ndani ya mipango tuliyojijengea sisi, na yale mipango yatatufikisha mahali ya kutupatia mikakati. Hebu sema mikakati.
Mikakati.
Tutakuwa na mikakati ya kuangalia namna tunavyoweza kujiendesha katika mazingira ya wapi? Ya Nyarugusu. Kwa sababu kama kuna mahali ambapo nimeshuhudia watu wametoka wengi ni Nyarugusu. Kutoka sio shida, lakini unatoka ili iweje? Unatuletea nini ambacho ndani ya kile unachokileta tutapevuka fikra, tuanze kuona mambo katika nuru ya mpango wa Mungu juu ya uwepo wetu Nyarugusu. Tunahitaji kutoka kwenye giza.
Amen.
Walimu tunaosimama, manabii, wachungaji, mitume, wainjilisti waone vitu katika nuru ya mpango wa Mungu juu ya mazingira. Tusione vitu katika nuru ya ibada ambazo tunazizania kwamba ni za kweli, kumbe hakuna ukweli wowote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niendelee na wewe.
Toba ni hali ya mwenendo wa mtu kuishi maisha ya haki yenye ibada ya kweli inayoonyesha heshima kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa. Hii simu mbona inaanza kuzimika? Ha? Ni pepo gani? Sio kitu pepo baba.